Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA. Niko hapa kuwasilisha mada inayosema vizalia vya lahaja za Kipemba. Vizalia vya lahaja ya Kipemba. Kabla ya kuenda katika mada yangu, kwanza nitaelezea mada ya lahaja, tupate dhana ya lahaja. Lahaja imeweza kufasiliwa katika mitazamo miwili mikuu, ambayo kwamba ni mtazamo pungufu na mtazamo wa uelewano. Tuangalie jinsi ilivyofasiliwa lahaja hii. Nini fasili ya lahaja? Tunaambiwa lahaja ni kitarafa cha lugha kinachobainika kijamii na kijiografia na kudhihirishwa na vipengele maalum vya kisauti na kimuundo. Fasili hii imeungwa mkono na fasili iliyomo katika Dictionary of Linguistics and Phonetic ya Crystal ya mwaka 1985, kama inavyofasiliwa na Masamba 1995 kuwa lahaja ni mtindo bainifu wa lugha kieneo na kijamii unaobainishwa na seti maalum ya maneno na miundo ya kisarufi. Kwa jumla, mimi naweza kuifasiri lahaja kama ni vilugha vidogo vidogo vinavyotumiwa na wanajamii wanaofahamiana na wanaoishi katika sehemu moja ya kijiografia. Sasa tuangalie jinsi gani lahaja zimegawanyika. Tukiangalia mgawanyo wa lahaja hadi leo, watafiti wameleta utata, hawajatupa idadi kamili ya lahaja kutokana na kila mtafiti yuko na idadi yake. Hivyo ninatoa wazo kwa wanachama pamoja na madaktari waweze kuingia nyanjani, mitaani, tuweze kuzichunguza upya hizi lahaja zetu za Kiswahili. Tukiangalia mfano Zanzibar, wameweza kuzigawanya lahaja za Zanzibar kwamba ni lahaja nne. Wameorodhesha kwamba kuko na lahaja ya Kiunguja mjini, kuko na lahaja ya Kimakunduchi, kuko na lahaja ya Kitumbatu, lakini kuko na lahaja ya Kipemba. La kusikitisha, ukiambiwa kuna lahaja ya Kipemba leo hii utashuka kisiwani Pemba, utashindwa ni lahaja gani ya Kipemba utumie. Ukienda maeneo ya kaskazini utapata lahaja yake, ukienda maeneo ya kusini utapata lahaja ambayo kwamba inapingana lahaja ya kaskazini. Je, utajiuliza lahaja ya Kipemba ni ipi? Tukiangalia Ahmed Kipacha ameweza kujaribu kupambanua vizalia vya lahaja, akaonesha mfano Kimvita, akaonesha imezaa Kijomvu na Kingare. Chichifundi akaonesha imezaa Kifunzi na Kishirazi. Kipemba amejaribu kwa uchache kuonesha kwamba kuko na Kipemba cha kusini, Kipemba cha Kimsuka, vitongoji na kichake chake. Kivumba amejaribu kugawanya Kichwaka na Kipongwe, wakati lahaja za Kimombasa amejaribu kuziainisha kwamba kuko na lahaja ya Kimvita, Kingare, Kijomvu, Kilindi pamoja na Kichangamwe. Sasa katika makala yangu haya najaribu kuonesha vile vilahaja ambavyo kwamba vinapatikana kisiwani Pemba. Hivyo utafiti utakapofanyika waweze kuziangalia hata tofauti ndogo ndogo zinazopatikana katika vilahaja, ili wasomaji wa lugha ya Kiswahili na wanaokutaka kuzibaini lahaja wasiweze kutaabika. Mimi katika lahaja za Kipemba niweza kugawanya kwamba kuko na lahaja za Kipemba cha kusini, Kipemba cha kaskazini pamoja na Kipemba cha mijini. Vile vile ndani ya Kipemba cha kaskazini nimeweza kuonesha kwamba kunapatikana lahaja mbili zinazotofautiana, vigawanyiko tena viwili vinavyotofautiana. Kuko na lahaja za Kijuani na kuko na lahaja za Mchangani. Hii katika hicho hicho Kipemba cha kaskazini. Tuangalie lahaja za Kijuani zinapatikana vipi. Hizi ni lahaja zinazopatikana kaskazini mashariki mwa kisiwa cha Pemba, zinazojumuishwa katika maeneo kama vile Micheweni, Kiuyu, Maziwa Ng'ombe, Wingwi, Kojani, Shumba na kadhalika, maeneo ambayo kwamba yanapatikana kule kaskazini. Na katika lahaja hizi nimeweza kubainisha kwamba vile vile kunapatikana lahaja ya Kimicheweni, kunapatikana lahaja ya Kikojani, kunapatikana vile vile na kilahaja cha Kishumba, kutokamana na tofauti ambazo kwamba zinatofautiana. Hebu tujaribu kuangalia maneno ambayo kwamba yanapatikana katika lahaja ya Kimicheweni, na ukienda sehemu nyingine ya Pemba maneno hayo hayatambuliki ama hayatumiki, ama maneno hayo yanatamkwa kwa kivyengine. Haya, mfano wa maneno tuko na kama neno ubwe.
Neno ugwe kwa maana ya Kiswahili kamba. Neno ugwe ukielekea katika lahaja za kusini neno hili halijulikani, ama ukienda sehemu za Msuka katika lahaja za Mchangani neno hili halijulikani wala halitumiki. Kwa hivyo neno jingine tunaweza kuainisha kama neno kuanza kwa maana ya kuonesha, kuvuga kwa kuhangaisha, keleshi maana ya kukaa kitako, mbuya kwa maana ya rafiki. Maneno haya katika lahaja nyingine za Kipemba hauwezi kuyapata. Sasa utajiuliza, je, lahaja hii ya Kipemba ina vizalia vingapi? Vile vile tukiangalia katika lahaja ya Kishumba kuko na tofauti inayotofautika kati ya lahaja ya Kishumba na lahaja ya Kimicheweni, ambazo kwamba lahaja zote hizo zinapatikana kaskazini, lahaja za kaskazini. Tuangalie jinsi gani matamshi ya lahaja za Kishumba yanavyotofautika na matamshi ya lahaja ya Kimicheweni. Mfano katika neno sebu kwa maana ya Kiswahili sitaki. Tuangalie Washumba ama Kishumba kinatamkwa vipi hili neno sebu. Wanalitamka wakivuta silabu mbili, wakivuta irabu mbili nyuma na mbele, kwa maana sebu, sebu, hivyo ndivyo wanalotamka. Maana ya uka kwa maana ondoka kwa Kiswahili wanalitamka uka, uka. Lakini ukija katika lahaja ya Kimicheweni neno sebu wanakatisha tu sebu, sebu, uka. Kwa hivyo pia hizi tofauti ndogo ndogo ni wajibu wetu kuchimba ndani kuangalia tofauti hizi tuweze kuzipambanua lahaja, kama tunavyojua kwamba lahaja ni kitambulisho cha jamii. Vile vile katika lahaja hizo za kaskazini na za Kimaweni nimeweza kubainisha kwamba kuko na lahaja ya Kikojani. Hii ni lahaja inayopatikana katika kisiwa cha Kojani huko kaskazini mwa Pemba. Lahaja hii iko na tofauti na lahaja ya Kimicheweni na Kishumba katika utamkaji wa maneno na katika misamiati vile inatofautiana. Tuangalie mfano wa neno chupa. Mfano wa neno chupa katika lahaja ya Kimicheweni wingi wake ni chupa, na katika lahaja ya Kishumba wingi wake ni chupa, lakini ukija katika lahaja ya Kikojani wingi wake ni vyupa. Tunapata chupa wingi wake ni vyupa, na maneno mengi ambayo kwamba yako na ch wanaweka wingi wake kuweka VWV. Vile vile katika utamkaji wa maneno wao vile vile wana uvutaji wao kiasi ya kwamba ukimsikia mtu anayetoka kisiwa cha Kojani unaweza kumtofautisha na mtu yoyote vile. Tuangalie mfano neno mwinule.
Dakika 2.
Sawa. Neno mwinule, mwinule kwa maana kwamba mnyanyue. Hawa wanavuta mbele, mwinule, mwinule, hivyo ndivyo wanavyovuta. Wakati lahaja ya Kimicheweni anaweza kusema mwinule kwa kufupisha. Vile vile tukikimbilia katika lahaja za Kimchangani tunapata lahaja ya Kishinene, ambayo kwamba lahaja kuu tunayoizua kule ni lahaja ya Kimsuka. Lahaja hii ya Kimsuka vile vile inatofautiana kabisa na lahaja za Kimicheweni pamoja na Kikojani pamoja na Kishumba. Maneno ambayo kwamba yote yanazungumzwa katika lahaja hizi za Kimicheweni, huku maeneo ya Msuka maneno haya mengi huwa hayatambuliki. Kwa hivyo tuangalie mfano wa maneno na uvutaji wake katika lahaja ya Kimsuka. Lahaja ya Kimsuka maneno kama sitaki, yeye anavuta mbele, sitaki, kuna mvuto wake ambao kwamba unamtofautisha kijamii. Kutokamana na muda, tuendelee tuangalie lahaja za kusini Pemba. Katika lahaja za kusini Pemba vile vile tunapata kuna vigawanyiko vya lahaja mbalimbali tofauti na zile zinazopatikana kaskazini Pemba. Nimeweza kuona kwamba kuko na lahaja ya Kimuambe ambayo kwamba hii ni lahaja inayozungumzwa kusini mwa mkoa wa mkoani Pemba. Muambe, lahaja hii hutofautiana na nyingine kimatamshi na hata maana katika maneno. Mfano tuangalie maneno ya Kimuambe na yanavyotofautika na maneno ya lahaja nyingine za kule kisiwani Pemba. Mfano wa neno kuvijuka. Neno kuvijuka kwa maana ya Kiswahili kutoka jasho. Neno hili ukimwambia mtu wa kaskazini hawezi kulibaini kwa kabisa, na hata maeneo hayo ya mkoani hawezi kujua kwamba neno hili lina maana gani. Tukiangalia neno jingine kama chaba. Chaba maana yake kuroa chapa chapa. Neno hili mtu wa Msuko ukimwambia chaba anaweza kukushangaa. Kwa hivyo wewe utakapotoka ukaingia kisiwani Pemba utashangaa Pemba kuko na lahaja ngapi. Vile vile tuko na neno kuna nauka kwa maana ya kupambazuka pamoja na kutwaa pamoja na kuchukua. Kwa hivyo ipo haja kwa wanachama pamoja na madaktari Kurudia tena utafiti katika kufanya masala haya ya uchunguzi wa lahaja. Asanteni.
Asante.